إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Hakika sisi tumekuletea wahi wewe kama tulivyowapelekea wahi Nuhu na manabii waliokuwa baada yake. Na tulimpelekea wahi Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaakub na wajukuu zake, na Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Na mitume tuliokwisha kukuhadithia kabla yake, na mitume wengine hatukukuhadithia. Na Mwenyezi Mungu alinena na Musa kwa maneno.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Mitume hao ni wabashiri na waonyaji, ili watu wasiwe na hoja juu ya Mwenyezi Mungu baada ya kuletewa mitume. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia aliyokuteremshia wewe. Ameyateremsha kwa kujua kwake, na malaika pia wanashuhudia, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika waliokufuru na wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu wamekwisha potelea mbali.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا
Hakika wale waliokufuru na wakadhulumu hawi Mwenyezi Mungu kuwasamehe wala kuwaongoa njia,
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
isipokuwa njia ya Jahannam, humo watadumu milele, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Enyi watu, amekwisha kujieni mtume huyu na haki itokayo kwa Mola wenu mlezi. Basi aminini, ndiyo kheri yenu. Na mkikanusha, basi hakika viliomo mbinguni na duniani ni vya Mwenyezi Mungu tu. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mwenye hikma.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala msiseme utatu. Komeni, itakuwa kheri kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ametukuka yeye na kuwa na mwana. Ni vyake yeye vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu ni mtegemewa wa kutosha.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika sisi tumekufunulia wewe ewe nabii, yani tumekuteremshia wahi, Qur'an na sharia, kama tulivyofunulia kabla yako Nuhu na manabii wa baada yake, na kama tulivyowapa wahi Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaakub na wajukuu zake, nao wale waliokuwa manabii wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa dhuria, yani wazao wa Yakubu na Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman, na kama tulivyomfunulia Daud tukamteremshia kitabu cha Zabur. Kadhalika tumewatuma mitume wengi ambao tumekwisha taja habari zao kabla yake, na mitume wengine hatukukusimulia hadithi zao. Na njia ya kumpa wahi Musa ilikuwa Mwenyezi Mungu akisema naye moja kwa moja nyuma ya pazia, lakini bila ya kuwepo mwingine kati. Tuliwapeleka mitume hao kuwapa bishara njema ya thawabu wenye kuamini na kuwaonya adhabu wale waliokufuru, ili watu wasiwe na hoja ya kumtafutia kisababu Mwenyezi Mungu baada ya kuisha wapeleka mitume. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, ni mshindi, wala hana yeyote madaraka pamoja naye, na ni mwenye hikma kwa atendayo. Lakini ikiwa hao watu hawashuhudii kukusadikisha, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia kuwa aliyokuteremshia ni sahihi. Hakika yeye amekuteremshia hayo kwa hikma na kwa mujibu wa ujuzi wake. Na malaika nao wanashuhudia hayo kadhalika. Na ewe mtume, ya kutosha wewe ushahidi wa Mwenyezi Mungu kuliko ushahidi wowote mwinginewe. Hakika wale ambao wamekufuru wasikusadiki wewe na wakawazuia watu wasiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, bila shaka wamekuwa mbali mno na haki. Wale waliokufuru na wakajidhulumu nafsi zao na wakamdhulumu mtume kwa kuupinga ujumbe wake na wakawadhulumu watu walipowaficha haki, Mwenyezi Mungu hatowasamehe kamwe maadamu watabaki katika ukafiri wao. Wala hatawapa uongofu wa kuijua njia ya kuvuka. Sio mtindo wake subhanahu kuwasamehe watu kama hao, nao wangali kubaki katika upotovu wao. Lakini atawapeleka kwenye njia ya motoni na humo wabakie daima dawamu, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Enyi watu, amekwisha kukujieni mtume huyu Muhammad na dini ya haki kutokana na Mola mlezi wenu. Basi yaaminini aliyokuja nayo, ndiyo itakuwa kheri yenu. Na pindi mkikataa ila kukufuru tu, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi na imani yenu hana haja nayo. Yeye ndiye mwenye kukumilikini nyinyi, kwani vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vyake yeye, kwa kuvimiliki, kuviumba na kuviendesha takavyo. Naye ni mwenye kuvijua vyema viumbe vyake, ni mwenye hikma katika uendeshaji wake. Haupotezi ujira wa mwema, wala hapuuzi kumlipa mwovu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie haki, mkazidisha kupita kiasi katika dini yenu. Wala msimzulie uongo Mwenyezi Mungu, mkaukanya utume wa Isa au mkamfanya kuwa ni Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwani Masihi ni mtume kama walivyo mitume wengine. Mwenyezi Mungu amemuumba kwa uwezo wake na neno lake alilombashiria kwalo. Na Jibril akampulizia Mariamu roho ya Mwenyezi Mungu. Hii ni siri katika siri za uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake wote imani ya kweli. Wala msidai kuwa katika ungu kuna utatu. Tokeni katika upotovu huu. Itakuwa kheri kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Wala hana mshirika wake. Naye ametakasika na kuwa na mwana. Na kila kilioko katika mbingu na ardhi ni chake. Na yeye mwenyewe anajitosha peke yake kuwa ni mwendeshaji wa ufalme wake. Kuitwa Nabii Isa neno au roho iliyotoka kwa Mungu hakumpi ungu. Yeye ni neno kwa kuumbwa kwa amri ya kun, yani kuwa akawa. Haya ni kuwapinga Mayahudi waliodai kuwa yeye ni mwanaharamu. Basi wanaambiwa kuwa ameumbwa kama vilivyoumbwa vitu vyote kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Naye ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama walivyopewa waumini wote na alivyopuliziwa Adam na kwa hivyo wanadamu wote. Hapana hata pahala pamoja katika Injili ziliomo katika Biblia ambapo Yesu, yani Nabii Isa alayhisalam, alijiita mwenyewe mwana wa Mungu. Kila mara akijiita mwana wa Adamu. Na alipomwita Mungu Baba, alikusudia ni baba wa watu wote kama aliposema, ninaapa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Injili ya Yohana 10:33-36.